Assalamu alaikum guys, assalamu alaikum guys.
Leo twapika vitumbua. The same recipe ndo nitatumia kupikia vibibi.
Haya, nimefungua darasa la mapishi, nadhani nimeposti package yangu jana, niliposti iko katika page yangu.
Hapa ni mchele wangu nimeusoak overnight vikombe vitatu ambavyo ndo nimetumia nipima ghee vitatu.
Sasa watu wengi wameniomba request ya ufungua darasa la mapishi, darasa la mapishi, nikamwambia very soon, sasa hii Januari kupiga kazi.
So nimeulowesha vizuri na nimetia ndani ya blender. Nimeuloweka usiku kucha overnight. Tunatumia mchele wa pishori guys. Sawa.
Sasa nimefungua hilo darasa, utakuwa kama wataka physical uje kwangu nyumbani nikufundishe ni 30K.
Haya. Sukari nimepima mug moja na robo. Hii mug moja na robo nitia hapa ndani ya blender Manake nimepima vikombe vingapi?
Mimi na provide kila kitu, nita provide mimi mwenyewe kila kitu.
Vitatu vya mchele.
Wewe unakuja na kalamu na kitabu tu kuandika notes, kuandika zile ingredients ambazo utakuwa sasa nyumbani wanunua, ni kitu gani nataka kupika mandi, ni kitu gani ambayo nafaa ninunue, natumia nini na nini, biriani hivyo hivyo.
Natia na hii cardamom. Na natia na hamira moja, naweka one sachet.
Utakuja na tukishamaliza kupika, unakuja na kikontena chako kidogo. Tukimaliza kupika, haya ninawatilia, mnaenda mnawatestia watu wenyu, kama ni mbaba wako, kama ni mzazi wako, anaenda na testi chakula chako kile ambacho nimeonyesha.
Nimetumia hii ya Bifat 100% Sawa guys. Haya ni maji yangu ya moto, nimepima maji vibibi nikatoa vikombe vitatu. Sawa.
Alafu ukiwa wataka online classes, online classes nitakuwa na charge 1000 per cooking.
Tui kwanza nikaweka maji kidogo nikaloa, nikatoa kikombe cha pili, nikaweka maji tena kidogo nikamua, nikatoa kikombe cha tatu.
Yani nikifanya kama leo nasema nitapika mandi, kama kupika mandi online unatoa 1000, kama ni biriani online 1000.
Sasa vipimo. Kwanza ni moja
Lakini ukitaka physical ni 30K, kwa sababu mimi ndo nitakuwa na provide kila kitu. Na package yangu kuna main Swahili dishes, kuna itwaje dessert, kuna snacks, kuna juice, kuna keki pia.
ya pili, alafu tatu.
Wasikia tutakuwa tufanya pia keki. Sasa ni wewe mwenyewe vile utakavyotaka, kama wataka ni main Swahili dishes, lakini itakuwa na kila aina ya chakula.
Tunafunga kifuniko tunafunika.
Na hii itakusaidia sana huu msimu huu twaenda Ramadhani, kwa maana hivyo vyakula vote vinatumika wakati wa Ramadhani, na si kwa Waislamu tu, hata Wakristo kuna chakula ambacho nimeweka pia cha wenzetu wa Kristo ambao, lakini siku hizi vyakula vote vapendwa na kila mtu nadhani.
Tayari koroga, tunaikoroga. Hii recipe ndio tutatumia kupikia vibibi pia. Sawa guys.
Sasa kama hivi sasa ona hii inafanya vibibi. Vibibi hivi wengine ukiwaonesha hivi hawajui mtu mpaka aone physical. Kuna wale wameumbwa na akili za kushika haraka na kuna wale ambao akili zao si za kushika haraka mpaka aone hivi physical, yani mkifanya we na yeye.
Hii ni sachet robo yote mchele. Haya.
Sasa hizo classes naanza kuchukua sasa hii.
Kama chumvi wako wenye sumu.
Namba yangu iko kwa nitaweka kwa hii video na nitaweka kwa bio pia.
Sawa.
Na katika hiyo ukienda through my page utaona nimepost hiyo menu yangu yote ya chakula, package yangu hiyo itakuwa na ya darasa, nimeweka pia namba zangu.
Ukishasaga mwiko wako uweka maji, unamwaga maji usiwe mwepesi. Mwepesi vitumbua vyako vitakuwa yani viko sijui yani niwaelezee vitakuwa viko vipi, na vibibi the same recipe ndio tutatumia kutengeneza vibibi na vitumbua.
Sasa wale walikuwa waniuliza, tunataka darasa la upishi, darasa la upishi. Haya, finally here, finally naanza kuchukua sasa hii. Kwa hiyo guys, haya wanaohitaji waliokuwa waniomba nitumie ma DM, no, fungua fungua, haya tayari inshallah Mwenyezi Mungu aniwezeshe.
Sawa guys. Haya, hapa naweka sachet na
Haya, atuwezeshe sote na hao wanafunzi guys. Haya, hapo kama mwaniona napika vibibi, nimeweka vikombe vingapi?
ndo kikombe wako ule uwe double size.
Ukiweka vibibi vikombe vitatu na vitatu vya tui, weka na yeast, weka na hamira, weka na sukari yako ile size.
Waona sasa umeshasaga utakuwa hapa juu. Sawa guys,
Unaacha umuke kama hivyo, ukishasaga ukiwa smooth unaacha umuke, ukishaumuka unaukoroga koroga kama hivyo.
tuweke katika kile oven pale ndo kwenye joto.
Sasa umefura double size, umekuwa double size, unakoroga sasa. Unachukua kama ni mko wako ni upawa, unakoroga kuchanganya ile mixture yako, yani upepo utoke nje, kwa maana una ile kufura huwa ni upepo mwingi uko pale. Sasa unakoroga kama hivyo, alafu sasa unaweka pani yako katika moto. Alafu kitu kingine nisisahau, haubebi all ingredients za mapishi mimi ndo na provide. Wewe unakuja na kitabu na kalamu peke yake kuandika spices zako zile ambazo tumetumia kwa mandi, na wewe mwenyewe nitaelekeza paka wao wanafunzi wangu kule ambako nanunua spices zangu. Taambia mahali fulani ukienda utapata spices hii na hii na hii, nenda kanunue huku, mahali fulani utapata spices hii na hii. Na kwa watu wengi pia waniuliza, spices zako wanunua wapi, wanunua wapi? Aya, nitakuelekeza. Sasa hapo nachoma vibibi na waonesha kuwa hii mchanganyiko uweza ukatutumia mara mbili. Uweza ukatumia kwa vitumbua, kwa vibibi na kwa mkate wa sinia. Lakini wengine huweka yai. Ukipenda weka yai, ukipenda hauweki yai. Wasikia sasa, na hapo naonesha nachoma vitumbua. Alafu nitachoma hii mchanganyiko, simuona hiyo pan nyingine nachoma vibibi.
Sasa waweza ukatumia huu mchanganyiko mmoja ukatumia ukapikia nao mara tatu. Waweza ukaamua acha nipike mkate wa sinia, waweza ukaamua wacha nipike vitumbua, ama ukaamua upike vibibi. Alafu darasa langu litakuwa la wanawake peke yake, sichukui wanaume. Wanaume sichukui wanaume kwangu. Mimi nitakuwa nachukua wanawake peke yake, wanawake, wasichana, watu wazima, yule ambaye yuko interested na kujua kupika. Haya, namba iko hapo, nitaweka kwa bio. Anayetaka atanipigia simu, tutaongea, nitamwelekeza pale ninapoishi. Haya, tuendelee na upishi. Haya, muona hapo vibibi vangu hivyo navigeuza vibibi hivi vitamu. Yaani vibibi, vitumbua, mkate wa sinia ukikolea nazi, mashallah mashallah, utaenjoy chakula chako. Yaani kila siku mimi wanasema chakula cha nazi kikiwa kimekolea nazi, mashallah, utaenjoy, utaenjoy, utaenjoy. Ukiwa hukukukoleza nazi, kitu cha nazi au utaenjoy. Kama kikiwa cha nazi kiwe cha nazi basi, kikiwa cha mafuta kiwe cha mafuta basi, lakini sio mafuta basi. Ukiambiwa mafuta basi wakijaza mafuta, mafuta pia na maradhi. Lakini nazi, nazi nzuri sana ni nazi, yani chakula cha nazi mi huwa nakisikia kiko so delicious kuliko vyakula vya mafuta. Wasikia tena hizi nazi, wacha hizi nazi za unga tunazotumia, hii nazi yetu ya kukuna hii ya mnazini, hii ya kutoa na mnazini, hii kuvunja ukune, mashallah, yani chakula chake utaenjoy, utaenjoy, utaenjoy. Wasikia? Haya, tuendelee na mapishi. Nishawaambia darasa tunatwachukua sasa. Walioomba jamanini, walioniomba walikuwa ni kera watu waniambia, jamani tufundishe masimu manini, una darasa DM huko, una darasa. Nikamwambia ngojeni very soon, nikoko naeka mambo sawa. Nashukuru alhamdulillah, mambo yako sawa sasa. Haya, sasa tupige kazi jamani, na wanaotaka kujua kupika msimu huu wa Ramadhani wapike. Haya guys, muona vibibi hivyo, vibibi hivyo, unaviona haya viko moto, so yummy na vitumbua, naona vitumbua, so yummy. Follow my recipe ujifunze vibibi na vitumbua. Umeona vitumbua vyetu na vibibi, mashallah mashallah, so yummy. Unaviona, jifunze kupika vibibi na vitumbua. Follow my recipe. Unaviona viko moto jamani, viko moto. Wow. Viko moto guys. Unaviona vilaini. Wow. Tamu. Mashallah.